Ninakusalimu popote ulipo mpenzi mtazamaji wa hichi kituo, hujambo? Karibu ni kupashe yale ambayo yametendeka. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Mtazamaji wangu, kuna kitu ambacho kinaendelea hapa na ninaomba nikufichulie. Usiwe wa haraka kuingia kwenye mtego wa serikali. Wabunge kutoka eneo la Mount Kenya, wale ambao wako kwenye ndani ya chama cha UDA, wamegoma na wameandamana wakitaka Secretary General wa chama cha UDA Hassan Omar aweze kuresign, aweze kujiuzulu kwa kutukana jamii ya Mount Kenya. Usiwe wa haraka kufurahia hawa wabunge kila ambacho wanafanya. Wakiongozwa na mbunge wa Thika Town mwenye anaitwa Alice Ng'ang'a na mbunge wa Kiambaa constituency John Njuguna Kawanjiku, wamepeana masaa 48, siku mbili, kwa secretary wa chama cha UDA aweze kujiuzulu, na wamemwambia President Ruto, wamempea 2 days Hassan Omar aweze kujiuzulu. Iwapo hataweza kujiuzulu, eti wataondoka kwa chama cha UDA na hawatamuunga William Ruto mkono. Msiingie kwa huu mtego.
Any other community in this country. Kenya is a constitutional democracy where every citizen has the right to live, work, own property, and do business anywhere across the 47 counties without fear of being targeted. Therefore, as leaders, we state the following. Immediate resignation. We do not want explanations. We have rejected the half-hearted apology. We demand nothing less than the immediate unconditional resignation of Honorable Hassan Omar as the Secretary General of the UDA party. Should Hassan Omar fail to tender his resignation voluntarily within the next 48 hours, we will formally present a joint petition to our party leader, His Excellency President William Ruto, to invoke the party organs and officially dismiss him from the position. We fully support the ongoing probe by the National Cohesion and Integration Commission and demand that criminal prosecution for hate speech and ethnic incitement be pursued to its logical conclusion. Lest we forget, in the past we are on record to having called out our very own, for having called out our very own members of our community for profiling other communities. They took full responsibility and endured the ultimate consequence of their actions. Similarly, Hassan Omar must now be measured by the same standard of accountability and honorable exit the position of Secretary General of the UDA party.
Thank you.
Asanteni.
Members of Parliament to have Hassan Omar as our Secretary General. Hapana, hiyo imefika mwisho. Hata tuliona wetu Mutahi Kahiga siku moja aliongea maneno ya baba na yeye mwenyewe akaona alikosea na aka step aside na akatoka kwa ile kiti alikuwa amesimamia kule kwa Council of Governors. Pia Secretary General, kwa sababu sisi wote ambao tumesimama hapa sisi ni wana UDA, we are not comfortable as you continue sitting as our Secretary General. We are not comfortable. We are telling you enough is enough. Pack your things, leave our party. We have other competent people who can take us to the next level.
We also want to caution all the leaders and the members of parliament and all the politicians that we must be very sensitive of where we want to take this country in the next 1 year as far as the general election is concerned. We don't want to see a repeat of 2007. Whatever Omar is trying to propagate, it is something that cannot be acceptable. And that's why we are saying as leaders, he must resign, because we represent the people that he's talking ill about or he's trying to profile. If Omar doesn't resign, we cannot continue to be members of UDA if he doesn't, if he continues to be the Secretary General. And we must petition the president so that at least he can action. We have seen, and Mheshimiwa Kagiri has read a message, a statement saying even members of our own community, they have resigned from other positions because of profiling certain communities. So this must be the decision of the UDA. Even the UDA party must come up on board.
Kumbuka kwamba Secretary General akizungumza ni party leader wa chama anazungumza. Kwa hivyo kipindi ambapo Hassan Omar alikuwa anatukana jamii ya Mount Kenya na kutukana Uhuru Kenyatta, he was speaking on behalf of President Ruto. Ladies and gentlemen, I see this as a script. I see this as a script. And I repeat, ninaona kwamba huu ni mtego. Itawezekanaje eti wabunge kutoka Mount Kenya sasa hivi wamekuwa so clever ambao wako ndani ya chama cha UDA wanatetea jamii ya Mount Kenya? Eti Hassan Omar asipojiuzulu wataondoka ndani ya chama. Ninataka niweze kukufichulia jinsi ambavyo huu ni mtego, na usiwe wa haraka kuingia kwenye mtego wa serikali. Lakini kwanza kabisa, ladies and gentlemen, kando na kupashana hapa, kando na kupiga siasa, ninaomba tuweze kusaidia jamani, kusaidia community. Nilipokuwa natoka ziara yangu ya kuendelea kupata matibabu, nilipatana na mama mmoja. Huyu si mama, ni nyanya. Huyu nyanya walikuwa wameitwa kwenye mkutano na mwanasiasa fulani, sitaki nimtaje, kutoka Kisii County. Huyu mama mwenye unaona hapo, mwenye yuko na miaka mingi, walikuwa wameitwa na mwanasiasa. Huyu mama hana bwana, bwana yake aliweza kuaga kitambo. Sasa wakaitwa mkutano eti kwamba ni mkutano wa wajane. Huyo mwanasiasa hakutokelezea. Lakini cha kushangaza alikuwa amewaomba vitambulisho. Imefika kipindi ambapo wanasiasa wameanza kutumia kina mama, na huyu mama hakukuwa na transport. Akaniambia, mjukuu wangu, unaweza ukanisaidia? Tulipokuwa tunazungumza, jamani, nikagundua ni huyu mama anateseka. Tukaenda mpaka nyumbani kwake. Jamani, nyumba yake inanyesha, ni nyumba ya nyasi. Na mimi nikaona ni vizuri, ingekuwa ni bora tuweze kumjengea kanyumba. Tafadhali, nyumba yake inanyesha, tuweze kumjengea kanyumba ka 30 iron sheets. Hii nyumba ya kawaida, nyumba tu ya kawaida ya kubomwa.
Nkorokwa Rusia Gesare, mnaona nyumba inazeeka kwangu, mimi hakuna msaidizi anasaidia mimi. Sasa kama mnasaidia mnisaidie, mkubali mnisaidie, hakuna mtu anaenda kusaidia mimi. Hakuna mtu hata, mimi nakaa peke yangu. Mimi nakaa tu kama mnasaidia mnisaidie tu, mnisaidie haki, kama mnasaidia Mungu atakubali na nyinyi. Bono enyomba nabo engoterete iga, bono timbwati mokonyi ogonkonya, omogaka one asirete kare kare kare, bono ninche bieka menyete. Gaki onye mogonkonya monkonye na Nyasaye nabo akobasesenia. Erieta nkorokwa Rusia Gesare, iga Nyaribari Chache, Bomobea.
Imagine huyu mama ni lazima aweze kufanya kibarua ili aweze kulisha familia ama aweze kujilisha, kwa sababu yuko na mvulana mmoja. Huyu mvulana ni kama hayuko sawa, lakini alifika kuoa. Alipooa mke akafariki, akaacha wajukuu. Sasa hao wajukuu huyu mama ndiye analea. Sasa sisi tusaidie mambo mengine, ninaomba tu tuweze kumjengea kanyumba kadogo hivi. Hii nyumba inanyesha, na ukiweza kuangalia hayo makaratasi ambayo alikuwa ameweka ndani, ameweka ili maji yasiingie kwa nyumba kipindi ambapo nyumba inanyesha. Ninaomba tuweze kujenga kanyumba ka 30 iron sheets, na bati moja ni 1100. You can ask. Unaweza ukatupea mabati mawili, mabati matatu au mabati moja, au unaweza ukajiofu ukatupatia mabati mengine, alafu mambo mengine, ama mabati yote, alafu mambo mengine nitawaeleza. Tafadhali ninaomba Tuweze kusaidia huyu mama mahala ambapo anakaa si kuzuri. Umeona hata sebule hakuna kiti, lakini sisi tunataka kuweza kusaidia tu mahala ambapo atakuwa anakaa. Karibu tusonge mbele, mtazamaji wangu, tuendelee. I see this as a script kwa hii serikali. Itawezekanaje all of a sudden hawa wabunge kutoka Mount Kenya wameanza sasa kuwatetea wananchi? Unajua kuwatetea wananchi ni kuwalinda kutoka kwa matusi ambayo watapokea. Mfano, ukiweza kuangalia Hassan Omar aliweza kutoa matusi ambayo yanaelekezwa kwa jamii ya Mount Kenya. Nataka nikuchoree taswira hivi. Kumbuka kwamba Mount Kenya ndio iko na kura nyingi sana katika taifa letu la Kenya. Na mwanasiasa yeyote ambaye anataka kukua rais katika taifa letu la Kenya lazima apate kura kutoka Mount Kenya, whether you accept or not. Mount Kenya imemkataa William Ruto tangia alipomuondoa Rigathi Gachagua madarakani kama naibu rais, alipomuimpeach, aliposaliti eneo la Mlima Kenya. Eneo la Mlima Kenya liliondoka kutoka ndani ya serikali. Sasa hivi wako ndani ya chama cha DCP. Hata wabunge wa Mount Kenya wanalijua hilo. William Ruto amejaribu kila namna kurudisha eneo la Mount Kenya kwa serikali, imekataa. William Ruto hata akipata kura kutoka sehemu zingine, Mount Kenya washirikiane hivi wapigie candidate wa opposition kura, huyo candidate wa opposition anashinda, anakuwa rais asubuhi na mapema. Sasa script iko hivi. Hassan Omar akatukana jamii ya Mount Kenya na akatukana Uhuru Kenyatta. These MPs from Mount Kenya who are allied to President Ruto wanataka kurudi madarakani 2027 na wanataka William Ruto aweze kurudishwa tena na apigiwe kura na Mount Kenya. Now, hawa wabunge all of a sudden wamekuwa clever, wamejitokeza eti kwamba wanatetea jamii, jamii isitukanwe. Wamejitokeza na kupeana makataa ya siku mbili eti kwamba Hassan Omar aweza kuresign. And I'm seeing this, Hassan Omar huenda karesign ili ichukuliwe kwamba hawa wabunge wa Mount Kenya all of a sudden wameanza kupigania jamii ya Mount Kenya, na they are going to stage a protest against William Ruto and the Secretary General. Wamsukume William Ruto ili huyu Secretary General aweze kuresign. Kipindi ambapo ataresign, William Ruto atarudi Mount Kenya. Remember, William Ruto postponed the Kirinyaga rally. Sasa William Ruto atakaporudi upande wa Mount Kenya atasema kwamba mliona juzi kuna kiongozi ambaye alijaribu kuwatukana, mimi nilimuondoa kama Secretary General. Sitaki Mount Kenya muweze kutusiwa. Ama hamjui William Ruto. I'm seeing this as a script. Na kipindi ambapo Hassan Omar ataondolewa kama Secretary General, hawa wabunge wa Mount Kenya wataanza ambao wako ndani ya chama cha UDA ambao wanapigia William Ruto kampeni, wataanza kusema kwamba tumeanza kuwasikiliza na tumeanza kuwatetea na hatutaki mtu awatukane. Kutoka hapo watasema kwamba wao wako ndani ya serikali ya chama cha UDA na wao ndio kuamua kila ambacho William Ruto atakifanya. Sasa wataanza kuambia kwamba wao ndio kudirect William Ruto ni kipi cha kufanya, na hivyo ndivyo mtakuwa mmeingia kwa mtego wa serikali. Ninawaomba mnisikilize. I'm seeing far, nimeona mbali, kwa sababu all of a sudden these MPs waliokuwa ama walio ndani ya chama cha UDA wanaomtetea William Ruto wamekuwa clever. Kwa nini? 2024 kipindi cha finance bill, wananchi waliwakataza wasipitishe ile finance bill, wakapitisha, hawakusikiliza ground. The same same year 2024 when they were impeaching Rigathi Gachagua, wananchi wakakataa Rigathi Gachagua asiondolewe madarakani. They never listened to Rigathi Gachagua or they never listened to the ground. Wakaimpeach Rigathi Gachagua, wakaassume kutosikiliza kila ambacho wananchi wanasema. All of a sudden itakuwaje eti hawa wabunge wamesikiliza ground imekasirika na matamshi ambayo yaliweza kutolewa na Secretary General wa UDA kutusi mlima, eti sasa wameanza kugombana na kuandamana wakitaka Hassan Omar aweze kujiuzulu, ndiposa iweze kuonekana kwamba wao wanatetea mlima. Do not fall into this trap. Their intention is to weaken Rigathi Gachagua's popularity in Mount Kenya. I'm seeing this as a script. Iwapo hawa wabunge wa UDA wangekuwa wanawatetea wananchi 2024 wangekataa ile finance bill. 2024 wangekataa kuondolewa kwake Rigathi Gachagua. Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, I'm begging you, I'm seeing this as a script ya kutaka kuwarudisha kwa serikali, ya kutaka kuwaambia kwamba serikali bado inawatetea. Eti yeyote mwenye anaonekana anawatukana wananchi anaondolewa kwa uongozi. I'm seeing, and I repeat this, I will be vindicated in coming days. I'm seeing Hassan Omar resigning from the Secretary General position, ndiposa iweze kusemekana kwamba wabunge wa Mount Kenya walimpea pressure akaondoka. Sasa ndio waonekane kwamba wanafanya kazi ya kutetea jamii na kukinga jamii. Lakini kipindi ambapo finance bill walikuwa wanapitisha 2024, wananchi walipouawa, biashara za Wakikuyu zilipokuwa zinaharibiwa, hawakuwatetea. Rigathi Gachagua alipokuwa anaondolewa madarakani, walimgeuka. Ni one term. And I repeat, ni one term. Kuanzia sasa hivi kwenda mbele kuna mitego ambayo itakuja ya kutaka kuwarudisha kwa serikali. May God bless you. See you in the next video. Tafadhali ninaomba tu bati moja, mabati mawili, mabati matatu, kulingana na ile ambayo uko nayo, iwe 100, 200, 300, tuweze kusaidia huyu mama ananyeshewa. Tafadhali imagine huyu si mama ambayo tunaweza tukasema kwamba anaweza akafanya kazi akuje kujenga nyumba. Bana, miaka imeenda jamani, tusaidie tu jamii, rudishia tu Mwenyezi Mungu asante kwa ile kazi ambayo uko nayo, saidia jamii na utabarikiwa. Asante sana.